Kwa ugonjwa wa baridi yabisi eneo la Gusii miongoni mwa wazee. Wakizungumza katika hospitali ya Hema huko Kisii katika matibabu ya bure, wahudumu hao wanasema ipo haja Kenya kutia saini mkataba wa Marekani ili waathiriwa zaidi walioko vijijini waweze kushughulikiwa.
It's been very good to see how even this little interaction has been helpful for them. But I do think that there's a lot of education that will be good for health and for
We request the government to see a way that we leaders who are intending to have connections by the United States president, that we can be able to get a visa and travel there to do meetings there and request people to come over to the Kisii County.
Takwimu za watu tumeangalia. Ugonjwa unaoonekana sasa kusumbua watu wetu ni arthritis na meno. Meno sijui imetokea na nini, lakini inawezekana ni vile vitu tunakula kiafya vinachangia hiyo. Arthritis inasumbua watu wa mama, wazee, mpaka wanashindwa kutembea.
Really, it's just been a whole lot of different complex issues. People are really, really grateful for all the help we've been able to give them. I think we've been able to heal and help in a whole lot of ways. The most common things I think we're seeing is a lot of pain conditions. So a lot of people that are struggling with aches and pains all over and struggling to walk.
Imesaidia watu wengi sana. Kuna wamama wa miaka 70, 80s hawana pesa, so it is free today. Hata wamama wamefurahia sana, wanapewa matibabu.
Turejee kaunti namba 47 ambapo